Macho ya dunia nzima yalikuwa yakiangalia mchuano mkali katika mjadala wa urais kati ya wagombea wawili wa ugombea wa urais huko Marekani, Kamala Harris na Trump. Kwa hiyo watu wengi duniani walikuwa wakifuatilia mjadala huu uliofanyika huko katika mji wa Philadelphia, Marekani. Sasa mjadala huu umekuwa ni kipekee na umevuta hisia kwa sababu ni mjadala wa pili wa kinyang'anyiro hicho cha urais, lakini hisia kubwa zimekuwepo kwa sababu toka mjadala wa kwanza ambapo ulikuwa ni kati ya Trump na Joe Biden, mjadala wa leo ni kati ya Trump na Kamala Harris, ambaye Kamala Harris ni makamu wa rais na Trump ni rais mstaafu wa rais aliyetoka madarakani. Sasa ukiangalia mjadala huu kwa ujumla, kwa sehemu kubwa, kama tukiwaangalia wagombea kama jinsi walivyo, ni kama Trump alifika pale akiwa anajiamini hasa kutokana na uzoefu wake. Kwa hiyo Trump alikuja pale akiwa na uhakika, ni kama bondia mwenye uwezo mkubwa. Alikuja kama kuwaburudisha mashabiki zake. Alijua kwamba atamvuruga vibaya Kamala. Lakini kwa upande wa pili, Kamala Harris alikuja kama mgombea ambaye alikuja kumkabili Trump. Ni kama Trump hakumsoma vizuri Kamala, lakini Kamala alimsoma vizuri Trump. Sasa mijadala mingi kutoka kwa wachambuzi wa mambo wanaongelea kwamba mjadala ulikuwa wa kawaida, lakini pia wanaongelea kwamba Trump hakufanya vizuri. Sasa kitu ambacho tunakiona ni kama wachambuzi wengi hawataki kukubali kwamba Kamala amefanya vizuri kwa namna moja au nyingine, na hawataki kukubali kwa sababu hakuna mtu alikuwa anategemea kwamba Kamala Harris atafanya vizuri kuliko Trump. Sasa tuangalie namna mjadala ulivyoanza na namna ulivyoenda. Kwa hiyo mjadala ukianza, tunaona Trump anaingia kwa nguvu kubwa na anaingia akiziuza pointi zake. Unajua kule Republican, moja ya sehemu ambapo wanajitamba na kujitapa ni sehemu ya uchumi, kwamba wanasema Democrat wameharibu uchumi, kwamba mfumuko wa bei ni mkali. Unaweza ukamsikiliza Trump hapa.
We've had a terrible economy because inflation has, which is really known as a country buster, it breaks up countries. We have inflation like very few people have ever seen before, probably the worst in our nation's history.
Na ukiangalia pia amegusia swala la migration, kwamba Republican wanasema kwamba Democrat wamefanya ile nchi wageni wasio na vibali wameingia kupita kiasi mamilioni, na kwamba imetokea kuharibu nchi yao. Kwa hiyo ukiona Trump ameanza kwa nguvu sana, lakini ukiangalia kwa upande wa Kamala ni kama anaanza kwa kama hajiamini vile. Anaanza hata jinsi unaona anavyojibu hapa kama hajiamini.
And what we have done is clean up Donald Trump's mess.
Kwa hiyo unaona hapa Trump ameanza kwa nguvu. Lakini kama tuseme ni ngwe ya pili, mjadala unapoendelea hapa, angalia jinsi Kamala anavyobadilisha. Sasa Kamala anauliza swali ambalo hili swali ni kama uwanja wa Trump. Swala la kuhusu immigration, wahamiaji, swala la kuhusu wahamiaji. Mwendeshaji wa huu mjadala anauliza swala la immigration. Sasa namna ambavyo Kamala anavyojibu, anaweka mtego, na mtego ambao Kamala anauweka, Kamala anaelewa kwamba hili ni eneo ambalo Trump atawagaragaza, na ukifuatilia mikutano amekuwa akiwagaragaza vibaya sana. Sasa Kamala kwa kuelewa saikolojia ya Trump, Trump ni mtu ambaye anajisifia sana. Anajua kwamba Trump ni mtu ambaye anapenda kusifia na kujisifia. Na moja ya kitu ambacho Trump anapenda kukizungumzia sana ni namna mikutano yake ilivyo mikubwa, tofauti na mikutano ya Kamala. Sasa hapa Kamala anaamua aweke mtego ambao tunaona kwa mara ya kwanza Trump anaingia. Kamala anaweka mtego hasa kwa kueleza kwamba kwenye mikutano ya Trump anakuwa na watu wachache, watu wanaondoka. Sasa hii ilikuwa ni makusudi, actually ilikuwa ni mbinu za mchezo kumtoa Trump michezoni, na tunaona kwa bahati mbaya, pamoja na uzoefu wake, Trump anaingia kwenye huo mtego.
What we have in the former president is someone who would prefer to run on a problem instead of fixing a problem. And I'll tell you something, he's going to talk about immigration a lot tonight, even when it's not the subject that is being raised. And I'm going to actually do something really unusual, and I'm going to invite you to attend one of Donald Trump's rallies, because it's a really interesting thing to watch.
You will see during the course of his rallies, he talks about fictional characters like Hannibal Lecter. He will talk about windmills cause cancer. And what you will also notice is that people start leaving his rallies early out of exhaustion and boredom.
She said people start leaving. People don't go to her rallies. There's no reason to go. And the people that do go, she's busing them in and paying them to be there and then showing them in a different light. So she can't talk about that. People don't leave my rallies.
Mjadala unaendelea. Kwa hiyo hapa ikawa kama Kamala amemchezea Trump kisaikolojia. Lakini tukiwa tu mjadala bado ukawa unaendelea. Kitu kingine ambacho Kamala alikuwa anatakiwa kubanwa ni kuhusu maswala. Kuna maswala ambayo hasa kwenye maswala ya mafuta, kwamba maswala ya umiliki wa silaha, hizi zote ni sera ambazo kwa upande wa Republican ni maswala mazito ambayo yana watu wengi. Sasa ukiangalia uchaguzi uliopita, Trump alipata wapiga kura zaidi ya milioni 71. Kwa hiyo hawa ni wapiga kura ambao wanasupport sera zake. Sasa kwa haya maswala Kamala alivyoulizwa, aliulizwa kwa mfano kuhusu maswala ya fracking. Hii ni hali ya kutoa mafuta kwenye chini ya ardhi ambayo kwa namna ambayo wengi wanaeleza kwamba inaharibu mazingira. Lakini pia kuhusu swala la umiliki wa silaha. Tunafahamu kwamba Democrat kwa upande mwingine wamekuwa wakieleza kwamba sera ya kumiliki silaha Marekani ni sera ambayo inabidi iangaliwe. Sasa Kamala anaelewa kwamba akijichanganya hapa moja kwa moja ni uwanja wa nyumbani wa Republican. Kwa hiyo Kamala anaeleza kwamba bado anasimamia hayo maeneo, anaeleza kisiasa.
So my values have not changed, and I'm going to discuss every one of the, at least every point that you've made.
Lakini angalia namna nyingine aliyoitumia. Kwa sababu anaelewa hili huu sio uwanja wake wa nyumbani. Kamala anaamua, anavyoulizwa kwa nini umekuwa ukibadilisha msimamo kwenye haya mambo. Wewe na hapa ni kama asingeweza kuiangalia kwa makini, namna ambayo watu wangetoka nayo ni kwamba ni mtu asiye na msimamo. Sasa kwa kuelewa hilo, Kamala anamalizia kwa kutumia hisia.
My work that is related to having a friend when I was in high school who was sexually assaulted by her stepfather, and my focus then on protecting women and children from violent
Unaona, anaanza kuelezea namna kwamba familia yake ni familia ya maisha ya chini, familia yake ina value alizonazo ni value za familia. Unaona anagusia wanawake. Hii ni njia ya kutumia hisia kama kuondoa watu katika mjadala au pointi fulani, na inafanikiwa. Ukiangalia hapa reaction hasa ya wanawake kwenye hii point ambao kwenye hii sehemu, namna ambavyo wameweza kujaribu kujenga ile hisia, inaonekana kwamba ni jambo ambalo Kamala alifanikiwa. Wakati mjadala unaendelea, Kamala anaendelea kucheza mchezo wake kama mtu ambaye anaelewa mapungufu yake, lakini anaelewa mpinzani anayeenda naye. Na hapa tunaona Trump naye alijizatiti kwa sababu Trump alirudi kwenye issues ambazo Republican wanazisimamia kwa ukubwa. Kwa hiyo akazungumzia swala la mafuta kwamba sisi bwana tunasimamia mafuta, akazungumzia swala la gharama za maisha. Kwa hiyo tunaona hapa Trump hakujichanganya kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu kikubwa cha kuangalia ni kwamba hapa ilikuwa hii point ilikuwa ni uwanja wa nyumbani wa Republican, na kwa kiasi kikubwa Kamala aliweza kucheza nayo, akaondoka kwamba hakushinda lakini pia hakushindwa. Lakini kingine zaidi aliweza kuwasukuma wapiga kura kwenye kuangalia kwa hisia zaidi badala ya kusikiliza kile alichosema. Na hii ilisaidia kwa sababu hasa watu wasirudi nyuma kwenye kuangalia lile swali la msingi kwamba amekuwa kama akibadilika badilika. Kwa sababu kutoka hapo pointi ambayo unabakia nayo kuhusu Kamala ni kwamba ni historia ya familia yake, namna walivyotoka mbali, namna wanavyohusiana na maisha ya kawaida ya watu wa kawaida. Kwa hiyo hapa bado Kamala alikuwa anacheza vizuri, lakini pia Trump kama mzoefu aliweza kuicheza karata yake vizuri. Sasa kuna swala ambalo lilikuwa kubwa kwenye huu mjadala, ni pale ambapo Trump lilipouliza swali kwamba baada ya uchaguzi wa Marekani kuonyesha kwamba Trump alikuwa ameshindwa, alipata kura milioni 74, Wakati Joe Biden alikuwa amepata kura milioni 81. Kuna hali ambayo ilitokea Marekani ambapo watu walivamia sehemu ya bunge na kuingia, hasa baada ya na wengi wakimuhusisha kwamba Trump ndio mtu ambaye alisababisha haya. Sasa Trump alivyoulizwa hili swali, mwendeshaji alimuuliza kana kwamba Trump ni mtu aliyetaka kusababisha kuwepo na mgongano wa kikatiba, kana kwamba alikuwa anakataa matokeo. Trump akajaribu kulikwepa swali. Alifanya kazi kubwa ya kujaribu kulikwepa kama unavyomsikiliza hapa.
We didn't do this group of people that have been treated so badly. I ask, what about all the people that are pouring into our country and killing people?
Lakini sasa angalia namna Kamala Harris alivyolichukua hilo swali. Unaona Kamala Harris anaendelea kudondosha ile mitego. Kitu cha kwanza Kamala Harris asemi anavyoiliweka ili swala, anasema kwamba Trump alifukuzwa na watu milioni 81. Sasa jinsi anavyoiweka, lakini Kamala anaendelea kudondosha mitego kwamba Trump ni disgrace, kwamba ni mtu aliyeleta aibu, mtu ambaye amefanya taifa lao likapata aibu, kwamba mtu anaitia aibu.
Donald Trump was fired by 81 million people. I have traveled the world as vice president of the United States, and world leaders are laughing at Donald Trump. I have talked with military leaders, some of whom worked with you, and they say you're a disgrace.
Sasa kwa Trump, Trump ni mtu ambaye anajisikia. Kamala anafanya makusudi hivi ili kumfanya Trump asiwaze vizuri, na anafanikiwa. Unaona jinsi ambavyo Trump anavyoanza kureact, ni kama Trump anapoteza ile namna yake ya kusimama. Sasa hii mitego ambayo Kamala amekuwa akiiweka kwa Trump ni kwa sehemu kubwa kumfanya Trump awe kwenye defensive position, awe kwenye namna ambavyo awe anajilinda zaidi ya kushambulia. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa unaona yeye Kamala aliweza kujitengenezea mazingira ambapo anashambulia lakini hapo hapo anajilinda. Na haya sasa amekuwa akifanya hivi kwa kucheza na saikolojia ya Trump, kusema kwamba ameleta aibu, kusema kwamba hana mpango, kusema kwamba amefukuzwa na watu milioni 81 ni jambo ambalo linamgusa Trump kwa namna ya kipekee. Na hata tukienda kwenye sera ya mambo ya nje. Sasa kwenye sera ya mambo ya nje, namna ambayo Trump na wapiga kura wake au na wafuasi wake na pia watu wake wa timu ya ufundi wanavyojaribu kumwonyesha Kamala, wanajaribu kumwonyesha Kamala ni kama ni mtu ambaye hana uwezo mkubwa, kwamba ni mtu ambaye ikija kwenye swala la sera ya kimataifa hawezi kuheshimika. Kamala anaelewa hii kwamba huu ndo mchezo kwa upande wa kina Trump, na kuanzia mwanzo Kamala amekuwa akicheza na saikolojia ya Trump. Kwa hiyo unaona hapa kwenye sera ya mambo ya nje anarudia tena kusema kwamba Trump, you are a disgrace, kwamba wewe ni kama ni mtu unalitia aibu taifa letu.
That these dictators and autocrats are rooting for you to be president again because they're so clear they can manipulate you with flattery and favors. And that is why so many military leaders who you have worked with have told me you are a disgrace.
I rebuilt our entire military. She gave a lot of it away to the Taliban. She gave it to Afghanistan.
Sasa haya maneno ni mambo ambayo kwa Trump hayapendi na ni mambo ambayo yanamtoa mchezoni Trump. Kwa hiyo hata namna Trump anavyorudi kuielezea sera yake haielezei kwa namna ambayo inamuimarisha, anakuwa kama anazidi kujidefend, lakini pia inamtoa Trump kwenye kuelezea sera na kujielezea yeye binafsi kwa namna ambayo haisaidii kuziuza sera zake au haisaidii kumwonyesha kwamba ni mtu anayefahamu sera anazoziwasilisha. Kwa hiyo hapa tunaona Kamala kwa upande mwingine mtego wake wa kucheza na saikolojia ya Trump unaendelea kufanikiwa. Lakini kingine ambacho ni kama imekuwa changamoto kwa Trump, Trump amejiandaa na kampeni kwa zaidi ya miaka 4, na Trump amekuwa akijiandaa na kampeni kwamba anaenda kukabiliana na Joe Biden. Sasa Joe Biden alivyoondoka, Imekuwa ni kama kikwazo kwa Trump au imekuwa ni kama shock ile, inabidi abadilishe mkakati mzima wa kampeni yake. Na sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa namna ya kipekee Kamala ameonekana kwamba ni mtu anaweza kukusanya wafuasi, kwamba ilitegemewa kwamba Kamala atakuwa ni candidate ambaye ni dhaifu, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba ameendelea kujenga ile base yake, ameendelea kujenga wafuasi namna siku zinavyokwenda, hasa vijana. Sasa hii ni changamoto. Kwa hiyo kwenye hii debate unaona moja ya kitu Trump anachojaribu kukiweka kwa Kamala, moja ya kitu ambacho Trump anajaribu kukiweka kwa Kamala ni kumfanya Kamala na Biden kuwa kitu kimoja.
Biden had no idea how to talk to him. He had no idea how to stop it. And we have a president that we don't even know if he's, where is our president? We don't even know if he's a president.
And just to clarify here,
They threw him out of a campaign like a dog. We don't even know. Is he our president? But we have a president that doesn't know he's alive.
Mr. President.
Sasa Kamala anakuwa mjanja kujiondoa kwenye huu mtego. Lakini pia namna anavyoondoka, anaondoka kwa namna ambayo kwa wapiga kura anawaachia kitu kipya, kwamba yeye anaeleza kwamba yeye sio Joe Biden, lakini yeye pia sio Trump. Anaeleza kwamba yeye ni anatoa kama anatoa hatua mpya, anatoa nuru mpya kwa Wamarekani.
Clearly, I am not Joe Biden, and I am certainly not Donald Trump. And what I do offer is a new generation of leadership for our country, one who believes in what is possible, one who brings a sense of optimism about what we can do.
Sasa hii ni namna kubwa sana ya namna ya kutengeneza njia ya kupiga kampeni. Ni hapa tunaona Kamala anafanikiwa kutengeneza utambulisho katikati ya haya ya kuhusishwa na Joe Biden. Na kiusema ukweli, Joe Biden alikuwa ameshapoteza kwa sehemu kubwa ufuasi hasa wa vijana wengi na wale watu ambao wanaamini sera za upande wa kushoto kwa sehemu kubwa, hasa kutokana na vita vya Gaza. Kwa sehemu kubwa watu walikuwa wanataka kumwadhibu Joe Biden. Sasa namna ambavyo Kamala anavyoamua kujitambulisha kwamba mimi sio Joe Biden, lakini pia mimi sio Trump, hapa ni kama anaeleza kwamba Joe Biden amefanya makosa, lakini pia Trump sio mtu wa kumwamini. Kitu ambacho ninakiuza kwa Wamarekani ni sera mpya. Sasa hii inakuwa ni kama goli kwa Kamala Harris na ni namna njema ya kumalizia. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kuanzia mwanzo tukiangalia. Kuanzia mwanzo kuna vitu ambavyo Kamala amekuwa akividondosha, amekuwa akizungumzia kuhusu mpango, kwamba amekuwa akisema nina mpango, nina mpango, lakini pia amekuwa akidondosha kwamba Trump ana mpango. Sasa hii ukiangalia unaweza ukasema ni kana kwamba ni maneno tu, lakini kwa namna ambavyo ameanza kuanzia mwanzo inaonekana ni mkakati wa kampeni. Na mkakati huu ni kusema kwamba Trump hana mpango wa kiutendaji kama statesman, kama kiongozi wa kitaifa.
And I am actually the only person on this stage who has a plan that is about lifting up the middle class and working people of America. The issues, and I'd invite you to know that Donald Trump actually has no plan for you because he is more interested in defending himself than he is in looking out for you.
Sasa hii ni ishu kubwa, na kwenye hii debate Trump kwa bahati mbaya amejichanganya mahali na akaonyesha udhaifu. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wakati Kamala akitengeneza hii mitego kwamba nina mipango, nina mpango, Trump ana mpango, Trump alikuwa akiivuka. Lakini ilipokuja kwenye swala la afya, ilipotajwa kwamba, kwa sababu hapo walikuwa wanaangalia swala la bima ya afya, hasa kuna bima ya afya ambayo wanaita Obamacare au Affordable Care Act. Ni bima ambayo inatoa namna ya Wamarekani kupata bima ya afya kwa njia rahisi. Sasa upande wa Republican, chama cha Republican wamekuwa wakiipinga. Lakini moja ya kitu ni kwamba Trump aliahidi kwamba atadili na Affordable Care Act, lakini alivyoingia madarakani aliiacha kama ilivyo. Sasa Trump hapa anaelezea kwamba aliamua kuacha hivyo kwa sababu aliona kwamba ilikuwa ni maamuzi sahihi. Sasa mtangazaji akamuuliza Trump, je, una mpango wa tofauti?
Trump akaanza kujiumauma kana kwamba sina mpango, kitu kama hicho. Lakini baada ya kukaziwa, Trump akasema I have a concept of plan. Ni kama kusema kwamba nina mawazo ya kuja na mpango. Kiufupi Trump akasema sina mpango.
So just a yes or no, you still do not have a plan?
I have concepts of a plan. I'm not president right now. But if we come up with something, I would only change it if we come up with something that's better and less expensive.
Sasa hii ilikuwa ni kosa la kiufundi kwa sababu kuanzia kule mwanzo wapiga kura wanasikia Kamala anasema nina mpango, nina mpango, nina mpango. Lakini mwisho unaona Trump kwenye hiyo sera moja anasema kwamba hana mpango. Sasa hapa ni kama Trump alijifunga goli na kuonyesha kwamba ni kweli Kamala anachokisema ni sahihi. Na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, moja ya kitu ambacho Democrat wanakisukuma ni kwamba Trump hana mpango. Na kiufupi ukisema hauna mpango ni kwamba unamaanisha wewe sio kiongozi, you're not a statesman. Wewe huna maono ya kuongoza nchi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaliona ambalo limemcost au limemgharimu Trump kwenye hii debate. Na kwenye kumalizia unaona Kamala Harris anamalizia kwa namna hiyo hiyo kwamba anaeleza kwamba bwana, mimi nina mpango, nina vision. Kwa hiyo Kamala anaondoka kwa kujieleza kama yeye ni kiongozi mwenye maono, mwenye mpango, lakini anamuelezea kiongozi mwenzake Trump kama hana chochote. Lakini Trump anavomalizia tena inakuwa ni shida. Kama nilivyokuambia, Trump aliwekwa kwenye nafasi kwamba alikuwa anajidefend au anazuia mashambulizi kutoka kwa Kamala kuliko kushambulia, wakati Kamala alikuwa anashambulia huku akizuia mashambulizi. Kwa hiyo mwishoni unaona Trump anavyoelezea hamalizi vizuri, hamalizi kwa namna ambayo watazamaji watamkumbuka, kwa sababu anamalizia kwa kusema kwamba nchi imepotea, ni yeye atairudisha, lakini ni tofauti na kampeni za mwanzo. Kwa hiyo tunaona kwa kifupi Kamala amefanya vizuri kwenye huu mchuano kuliko ambavyo ilitegemewa, na Trump ameshindwa kuonyesha makucha yake. Na kwa hali ilivyo ni kwamba mpaka sasa hivi kura za maoni zinaonyesha kwamba Trump na Kamala Harris wamefungana asilimia 50 kwa 50. Hali inavyoelekea, Kamala anaweza akasukuma kidogo, labda kuwe kuna utofauti kuanzia sasa na kuendelea mbele, lakini bado kutakuwa kuna michuano miwili ambayo inategemea ya majadiliano kati ya wagombea hao. Labda Trump anaweza kubadilisha.